Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika timu ya taifa ya Tanzania ama Kilimanjaro Stars ni kuhusiana na kile kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Adel AMROUCHE, ambapo kikosi hiki kinaingia kambini siku ya leo kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanzibari ama ZANZIBAR HEROES, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kuzindua uwanja wa Amani ambao umeweza kufanyiwa maboresho na rais wa visiwani Zanzibari. Na kwa upande mwingine Tanzania sambamba na Zanzibar watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Disemba 27 katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu Adel AMROUCHE ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitaingia kambini kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu, bila kusahau kikosi hiki moja kwa moja kitakaa kambini kwa ajili ya kwenda kujiandaa na michuano mikubwa ya AFCON. Ikumbukwe Tanzania watakwenda kushiriki michuano ya AFCON na michuano hii inatarajiwa kuanza mwakani mwaka 2024, ambapo kwa upande mwingine Tanzania ni miongoni mwa taifa ambalo linakwenda kushiriki michuano hii inayotarajiwa kuanza Januari 13, 2024. Kwa hiyo kikosi kimoja kwa moja kikimaliza mchezo dhidi ya ZANZIBAR HEROES kitaingia kambini kuendelea kujifua kwa ajili ya mchezo huo wa michezo ile ya AFCON mwakani hapo. Kwa hiyo kupitia kocha mkuu Adel AMROUCHE ameweza kukitangaza kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania ama Kilimanjaro Stars kwa ajili ya kwenda kumenyana na kile kikosi cha ZANZIBAR HEROES. Sasa kwa upande mwingine kikosi cha Tanzania ama Kilimanjaro Stars ni kama ifuatavyo. Magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni magolikipa watatu, yani Kwes Kawawa anayecheza Karlsland iliyopo kule Sweden. Kuna Beno Kakolanya kutokea Singida Fountain Gate na Aishi Manula kutokea Simba Sports Club. Hao ndio magolikipa watatu ambao wameweza kutangazwa kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya ZANZIBAR HEROES. Lakini kwa upande wa defenders kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, huyu ni beki wa Young Africans, Dickson Job, beki wa Young Africans, Lusajo Mwaikenda, beki wa Azam Football Club, Nickson Kibabage, beki wa Young Africans, Israel Patrick Mwenda, beki wa Simba Sports Club, Adam Kasa, beki anayecheza IF Haninge ya Sweden, Zion Chibere Nditi, beki anayecheza Aldershot Town ya pale England, Mark John, mchezaji anayecheza Kingston FC ya pale Austria, Miano Danilo, Mtanzania anayecheza klabu ya Vilena Soccer Club ya pale Spain. Lakini kuna Mohamed Hussein, fullback wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo hao ndio mabeki ambao kwa upande mwingine ukiangalia katika safu ya mabeki kuna mabeki wengi ambao wanatokea nje ya bara hili la Afrika ambao ni Watanzania. Kwa hiyo kocha ameweza kuwapa nafasi katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya ZANZIBAR HEROES. Lakini kwa upande wa midfielders hapa kuna midfielders wengi, tukianzia na Adolfo Bitegeko, huyu ni kiungo anacheza Vosgur ya pale Iceland. Kuna Yusufu Kagoma, kiungo wa Singida Fountain Gate hapa Tanzania. Roberto Yohana, mchezaji anayecheza Forfar Athletic ya Scotland. Kuna Mzamiru Yasin, mchezaji anayecheza Simba Sports Club. Kuna Edwin Balua, huyu ni kiungo wa Tanzania Prisons. Kuna Saidi Hamisi, mchezaji anayecheza Jevidoslov ya pale nchini Serbia. Kuna mchezaji Taran Alakria, mchezaji anayecheza Wealdstone ya pale England, na Sospeter Bajana, mchezaji ambaye anacheza Azam Football Club. Kwa hiyo tunashuhudia tena katika eneo la viungo, kocha Adel AMROUCHE ameweza kuwatangaza viungo wengi ambao wanatoka nje ya hili bara la Afrika wakiwa ni Watanzania wanaocheza soka huko ugaibuni. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha ndio hivyo ameweza kuwatangaza hao wachezaji. Lakini kwa upande wa forwards kuna Ladack Chasambi, mchezaji anacheza Mtibwa Sugar, Abdul Suleiman Sopu, mchezaji wa Azam Football Club, Simon Epigoni Msuva, mchezaji SK Kabila Algeria, na Kibu Dennis, mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndio orodha Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ama Tanzania Bara ambao watakwenda kucheza dhidi ya Zanzibar Heroes. Na mara baada ya hapa combination ya wachezaji wa Zanzibar Heroes na wachezaji wa Kilimanjaro Stars ama Tanzania Bara watakwenda kutangazwa kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ile ya AFCON ambayo Tanzania tupo mwaka huu ama msimu huu wa mwaka 2024. Nenda eneo la comments kwa upande wako kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania kilichotangazwa na kocha mkuu Adel AMROUCHE. Nini maoni, nini mtazamo kwa jinsi ambavyo kocha ameweza kukitangaza? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.